Wasanii wa Gusii Urban Artist, kitu ambacho mnakifanya si kizuri. Mumeanza kumwanika mkewe Van Quiz ambaye anaitwa Felister Kevin. Najua yeye ni mwanadamu kama mwanadamu, ana mapungufu yake. Haswa kama umeelewana na yeye mkafanya mambo yenu, kwa nini mnakuja kumwanika tena online? Hicho ni kitu ambacho kimekuwa si kizuri kwa sababu bado anaomboleza. Kisha baadaye mnamchumbia, mnampeleka kwenye maeneo ya burudani, mkifanya burudani zenu, kisha baadaye mnamuweka hadharani. I say hicho ni kitu ambacho ni kibaya sana, ni kitu ambacho ni cha utoto. Kuna mambo ya faraghani, privacy things, you are supposed to keep it secret. Sio kuanika mtu ambaye mshakubaliana na yeye, kwa sababu tunafahamu ya kwamba yeye ni binadamu kama binadamu wengine na ana mapungufu yake. Hakuna mtu ambaye ni kamilifu. Sasa nyinyi umetumia hela kumfariji, mmemchukua mahali kwa burudani, kisha baadaye mnaanza kuweka wazi kuhusu vitu ambavyo mmevifanya. I say hiyo kitu si kitu kizuri. Wasanii wa Gusii wacha tuelimike, wacha tukae wakomavu wa akili. Mambo ya privacy tuyaweke privacy, acha kuyaweka hadharani. I say mnajiumbua nyinyi wenyewe. Mnaweza kuwa mnadhani ya kwamba mnafurahisha watu, lakini kwa upande mwingine nyinyi ndio mnajiumbua, mnajikosea heshima. You are disrespecting yourself for doing those things. Eh? Public, there are some privacy things you are supposed to do what? Kuweka, you are not supposed kuviweka hadharani. Kwa hivyo kitu ambacho mnakifanya si kizuri. I say tuache, tuelimike, sisi ni watu, nyinyi ni watu wakubwa. Kila mtu mpatie heshima yake, acha kuvunjia watu heshima.